Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Korea Mheshimiwa Lee Nak-yon leo tarehe 28 Julai mwaka 2018 wameshuhudia utiaji saini wa mkataba wa ujenzi wa daraja la Salender linalounganisha eneo la hospitali ya Aga Khan na Coco Beach kupitia baharini jijini Dar es Salaam linalojengwa kwa muda wa miezi 36 hadi kukamilika. Mkataba wa ujenzi huo umetiwa saini na mtendaji mkuu wa Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS Mhandisi Patrick Mfugale kwa niaba ya serikali ya Tanzania na Bwana Ji Hon Kim kwa niaba ya kampuni ya uhandisi ya GS Engineering and Construction ya Korea. Daraja hilo pamoja na njia zake zitakuwa na urefu wa kilomita 6.23 likiwemo daraja lenyewe lenye urefu wa kilomita 1.03 ambalo litakuwa na njia nne na likigharimu zaidi ya shilingi bilioni 250 za Tanzania hadi kukamilika kwake. Akizungumza baada ya kutiwa saini kwa mkataba huo, Mheshimiwa Rais Magufuli ameshukuru serikali ya Jamhuri ya Korea kwa kutoa mkopo wa ujenzi wa daraja hilo pamoja na miradi mingine ya maendeleo hapa nchini ikiwemo hospitali ya taaluma na tiba Mloganzila na daraja la Kikwete lililopo katika mto Malagarasi mkoani Kigoma, na ameahidi kuwa serikali ya awamu ya tano itaendeleza na kukuza zaidi ushirikiano wake na Jamhuri ya Korea kwa manufaa ya wananchi wa Tanzania na wananchi wa Korea. Kwa upande wake, Mheshimiwa Lee Nak-yon amemshukuru Mheshimiwa Rais Magufuli kwa imani aliyonayo kwa nchi yake ya Korea na amemwahidi kwenda kufanyia kazi maombi ya kushiriki katika ujenzi wa reli ya kati na daraja la Busisi huko Kigongo. Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu ya Jamvi TV kwenye YouTube, lakini pia kutufuata kupitia mitandao yetu ya kijamii ni kwenye Facebook, Twitter, lakini pia mtandao wa Instagram. Na hii ni Jamvi News.